Lakini kwa nje ya maudhui tuliyosoma, nasema kuna baadhi ya wanawake wakiwaona wanaume masalafi wanafunika nyuso zao, wakati huo wakiwaona wanaume wengine wasiokuwa masalafi wanajiachia bila kufunika nyuso zao. Na hivyo hivyo katika maongezi, wanaongea na wanaume wasiokuwa masalafi hawachungi mipaka. Na kuna wanaume masalafi na wanaume masalafi kinyume na hivyo. Je, hii inaingia katika riaa? Na ni zipi nasaha zako katika matendo kama hayo na mfano wake? Nasaha ni kwamba watakiwa muogope Allah subhanahu wa ta'ala hao wenye kufanya hivyo, kwa sababu vazi hilo lililotakiwa kwa mwanamke kuvaa ambayo ni stara yake, kutekeleza hivyo ni wajibu na ni ibada na ni taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na si kuitikia amri ya fulani wala allani. Wewe unaitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin, ewe nabii, waambie wake zako na banati zako na wanawake wa waumini, wanawake wa Waislamu, wateremshe majalabibi yao. Dhalika adna yu'rafna fala yu'dhain. Kwa hiyo hiyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameamrishwa awaamrishe wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo ni amri kwenda kwa wanawake wa Kiislamu waitekeleze, na sio amri ya shekhe fulani wala ustadhi fulani wala fulani. Kwa hiyo kufanya hivi ni ishara ya kwamba huyu aliyefanya hivyo hajaelewa, au ni mtu anayefuata hawa ya nafsi yake. Kwa hiyo ni sitara kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimwona mtu fulani, ustadhi fulani, haraka haraka wajifanya wajifunika, si ishara nzuri hiyo, ni ishara ya riya. Riya, kutaka kuonyesha watu kwamba wewe wafanya jambo kwa ajili ya kuonyesha watu, haina maana yote, haina faida hiyo. Kwa hiyo cha msingi ni kujichunga katika jambo hilo, kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo alama ya wanawake wa Kiislamu. Kwa watu watakiwa watambue hili, na haya ni katika vile vile ni katika athari ya tauhid. Mtu anayefanya hivyo mukhlisan lillah, kwa ajili ya ikhlasi, kumpokesha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yuthab, pata thawabu, wa lahu ajrun adhim, hasa katika wakati huu wa ghurba, wakati wa ugeni, kwa sababu mambo haya ambayo ndiyo dini yanaonekana ni mageni. Mwanamke kujistiri kisheria aonekana ni mgeni, huyu ni nani tena mambo haya, kwa sababu watu washazoea kujiachia, bali wanaona kwamba ile kujiachia na kuvaa bila ya sitara ndio usasa, kiasi ambacho baadhi ya miji na baadhi ya mataifa walikuwa katika hali ya sitara, lakini wakiwatazama wenzao wanawaonea wivu wale ambao wamejiachia hawakuvaa sitara, kwa na wao watakaovua hijabu zao wafuate wale. Na hili ni jambo lipo katika nchi nyingi za Kiislamu, nchi za Kiarabu na nyinginezo, watu watakavua hijabu wawaige watu wa Magharibi, ambapo katika miji mingine jambo watu ndio wanamka sasa, wataka kuvaa hijabu na kuachana na as-sufur. Kwa hiyo ghurba hasilatun, ugeni ni wenye kupatikana upo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Kwa hiyo wenye kulazimiana na mafunzo hayo kwa hali zote wapewe bishara njema kwamba hilo ni jambo la kheri kwao, ni alama ya saada, na wale watu wasilifanyie jambo hili maskhara na mzaha.
Nasalullah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.